Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Nami siku hii ya leo ninayo furaha kubwa kukukaribisha katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Tangu tumeanza somo la namna ya kutafsiri Biblia ama Biblical Hermeneutics, leo ni sehemu ya 7. Ninaomba sasa uwe pamoja nami tunapokwenda kuanza mpaka tutakapomaliza. Na kabla hatujaenda mbele zaidi, tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Baba yetu Mungu mkuu mtakatifu sana, asante kwa sababu umetuleta pamoja na mtazamaji wangu. Ninaomba ukapate kutuhudumia katika hili neno lako la uzima, mafundisho haya yakapate kutuelea, nasi tukapate kuchukua hatua kwa ajili ya kukuelekea wewe Mfalme. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, Baba tumeomba na kuamini, amen. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninakukaribisha wakati huu. Ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasy na ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa manispaa ya Singida na ninamtumikia Mungu mahali hapa, na pia ni mwalimu wa chuo cha Biblia CZBC, yani Central Zone Bible College kilichopo kule Kongwa mkoani Dodoma, na tunatoa pale ngazi ya diploma ya theolojia. Hivyo pia ninakukaribisha katika chuo hicho kizuri ambacho kitakupeleka wewe mahali fulani pa kwenda kutumika vizuri na kumtukuza Mungu. Lakini pia waweza kunipata katika kurasa za kijamii richardmmasi@yahoo.com katika email, lakini pia Facebook, Instagram, YouTube na TikTok waweza kunipata kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasy, hapo utanipata. Na vile vile katika TV yetu hii ya Sibuka, habari njema kwa watu, kwa wote. Kipindi chetu cha Jifunze Biblia kinarushwa siku ya Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni na kurudiwa siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Hivyo kama wewe ni mpenzi wa kipindi cha Jifunze Biblia, uhakikishe kwamba majira hayo na siku hizo unakuwa mbele ya TV yako ili uweze kufuatilia mambo mazuri ambayo yanapatikana mahali hapa. Lakini pia waweza kutupata katika YouTube account. Ukienda pale kwenye search button utaandika TV Sibuka EAGT. Utapata vipindi hivi vya Jifunze Biblia pamoja na vipindi vingine ambavyo vimerushwa katika TV yako hii pendwa, maana vipo vipindi vingi sana vya kimafundisho vitakavyokujenga wewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Tulianza mpango wetu wa kujifunza Biblia na hivi leo tunakuwa tumefika kwenye vitabu vya Agano la Kale, Waamuzi sura ya 18. Waamuzi sura ya 18 inayotupelekea kwamba tumetembea sura 249 ambayo ni sawasawa na asilimia 26.80 na bado sura 680. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kama tunaenda pamoja, hakikisha hauachi. Ninawashukuru wale ambao wananijulisha kwamba tuko pamoja na tunaendelea kwenda pamoja na wananiambia sura waliopo. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Lakini pia kwa upande wa Agano Jipya tuko sura Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza na tumetembea sura 83 sasa, bado sura 177 kwa mpango ule wa kusema ya kwamba Agano la Kale sura 3 na Agano Jipya sura 1 kwa kila siku, na tunaweza kusoma kwa dakika 30 mpaka 60. Lakini wewe ambaye uko nyuma sana, basi waweza kutembea kwa muda mrefu zaidi, ukajitengea muda mrefu zaidi wa kusoma Biblia ili tuweze kuwa pamoja. Nia yangu na malengo yangu na malengo ya Sibuka TV Ni kuona kwamba tunafikia katika hali ambayo tunakwenda kumaliza pamoja kusoma Biblia. Naomba uchukue hamasisho hili, maana mwaka huu inawezekana kabisa kusoma Biblia yote, Agano la Kale na Agano Jipya, na vyote tukavimaliza kwa mpango wa 3 kwa 1 kwa siku. Amen. Kwa hiyo nakukaribisha sana wewe ambaye pia haujaanza, naomba ujiweke. Ukitenga masaa yako matatu mawili, basi unaweza kumaliza kama tutakapokuja kwenda pamoja mpaka nitakapokuja tena nitakwambia wapi tumefikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye unaendelea kusoma, unapaswa uwe kwenye sura ya 18 ya kitabu cha Waamuzi na unapaswa uwe kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Injili ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo uwe pamoja nami. Naam. Katika kipindi kilichopita tuliangalia sura ya pili ya mada yetu ama kitabu chetu pendwa ama somo letu pendwa la Biblical Hermeneutics, namna ya kutafsiri Biblia, na tuliangalia mambo manne ya historia ya Biblia, historia ya ufasiri wa Biblia. Tukaangalia vipindi vinne vikubwa ambavyo tuliviona kwa pamoja mahali hapa. Na kipindi cha kwanza tulichokiangalia ni ufasiri wa kale wa Kiyahudi, na tukaona ya kwamba katika kipindi cha kale Wayahudi walitafsiri maandiko matakatifu, na hii ilijionyesha katika kipindi kile cha Ezra. Tukaona ya kwamba Ezra alisoma Biblia takatifu, alisoma maandiko na alisoma sheria. Baada ya kusoma ile sheria kwa sauti ya kusikilika na akaitafsiri, akaipa maana, watu wote wakaielewa na wakaanza kuiishi. Kwa hiyo utafsiri ulianza kipindi hicho. Lakini pia hata katika kipindi cha Yesu Kristo Bwana wetu tunaona ya kwamba wafasiri walifanya hivyo, na tukaona ya kwamba kulikuwa kuna kusoma yale maandiko yaliyo wazi, lakini pia yale maandiko ambayo hayakuwa wazi yakahitaji mwalimu ama rabi. Hivyo ndivyo ambavyo tuliangalia katika kipindi kilichopita. Lakini pia tukaangalia kipindi kingine cha utafsiri, tukaangalia ufasiri wa Agano Jipya, wafasiri wakitumia Agano la Kale. Na katika kipindi hiki tukaona ya kwamba kulikuwa kuna kama 10% ya maandiko ya Agano Jipya ni tafsiri ya moja kwa moja kutoka Agano la Kale. Na tukaona ya kwamba kulikuwa kuna ulinganisho kwamba habari iliyoelezewa katika Agano la Kale imekuja kufanyika katika udhahiri katika Agano Jipya. Kwa hiyo sasa mambo yale ambayo yalionekana kuwa kama ni unabii katika Agano la Kale, hayo yamekuja kuwa halisi katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utafsiri wa Agano Jipya, wafasiri wakitumia Agano la Kale, kwamba uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini pia katika historia ya kufasiri Biblia tuliangalia ufasiri wa mababa wa kanisa. Huu ufasiri wa mababa wa kanisa tuliona ya kwamba ni ufasiri ambao ulifanyika katika kipindi cha miaka ya 100 mpaka 600 baada ya Kristo. Na ufasiri huu ulikuwa una shule kadhaa, na tukawa tumeangazia shule tatu za ufasiri. Tukaona kwamba ilikuwepo shule ya Alexandria, yaani shule iliyokuwa kule Misri, na tukaona ya kwamba hii shule wao walitumia kanuni ya mafumbo, yaani allegory. Lakini tukaona shule ya Sham ya Antiokia, hawa nao walitumia sarufi na historia ili kuleta ufasiri wenye tija. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ile shule ya Sham ya Antiokia kule Syria ya leo, basi wao waliangalia sana sarufi na historia ili kuleta maana ya maandiko matakatifu, ili kuweza kuleta uelewa mkamilifu katika kile ambacho tunasoma katika maandiko matakatifu. Lakini pia tukaangalia shule ya Magharibi, Hii shule ya magharibi tukaona kwamba ilizingatia mambo au hatua nne za kufasiri, kwa jinsi ambavyo andiko umelisoma katika Biblia nzima, Agano la Kale na Agano Jipya, basi inaweza ikawa na mambo kadhaa. Na jambo la kwanza tukaona ya kwamba ni maana halisi ya jambo fulani. Kwa mfano tuliangalia Yerusalemu, kwamba maana halisi ya Yerusalemu ni mji uliokuwepo, ambayo ni kweli kabisa. Lakini pia tukaona ya kwamba maana ya Yerusalemu kwa mafumbo ni kanisa, kwamba ni kanisa. Lakini pia kimaadili ilimaanisha nafsi ya mtu. Maana wakati mwingine Yerusalemu amekuwa akionywa, kwa hiyo ni nafsi ya mtu. Lakini pia kinyakati za mwisho ni nyumbani kwetu, mbinguni, ni mji ambao utashuka kutoka mbinguni na kuja duniani katika mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yalifanyika katika zile shule za mababa wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia kipindi kingine cha historia ya kutafsiri maandiko matakatifu, tukaona ya kwamba ni ufasiri wa miaka ya kati, ufasiri wa miaka ya kati ama medieval, ambayo ilikuwa ni miaka ya 600 mpaka 1500. Na tukaona katika huu ufasiri kulikuwa kuna mwingilio wa kanisa la Rumi, ambapo walishika hatamu na wao ndio wakawa mababa wa kanisa, kwamba kile atakachokisema baba ndiyo tafsiri na wala si kulinganisha na vile maandiko matakatifu yanasema. Kwa hiyo hii ni sehemu ya utafsiri ambayo ilichukua nafasi katika mfululizo wa matukio ya kuendelea kutafsiri maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tangu kipindi cha Wayahudi mpaka kipindi cha medieval, ambapo ni miaka ya 600 mpaka 1500, tumeona kwamba hapo ufasiri ulikuwa ukifanyikaje. Kumbuka tunaangalia historia ya ufasiri wa maandiko matakatifu, Biblical Hermeneutics History. Kwa hiyo sasa tumeangalia vipindi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba haya ni mambo ambayo tuliangazia katika kipindi kilichopita. Leo hii pia nimekuandalia mwendelezo wa hiyo historia ili tuweze kuimaliza. Kumbuka ya kwamba ni sehemu ya sura ya pili, bado tunaendelea kudili nayo, na katika sura hii ya pili basi tutaenda kuimaliza kwa neema ya Mungu katika siku hii ya leo, tujue historia nzima, kwa sababu nia na malengo ya kujifunza Biblical Hermeneutics ni ili tuweze kupata kile kitu ambacho kinaweza kutupelekea kujua ya kwamba ni kwa namna gani mimi na wewe tunaweza tukatafsiri. Lakini wale wenzetu katika mfululizo tangu maandiko matakatifu yamekuwapo, tangu kipindi cha sheria ya Musa mpaka hivi leo, ni nini kilichoendelea? Ni nini kinachosonga mbele, ili sasa tuweze kujua ya kwamba wenzetu walifanyaje, wenzetu walikosea wapi, wenzetu walifanya vizuri wapi, na sisi tuweze kupata njia nzuri ya kuweza kujua namna njema ya kutafsiri maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba tunaendelea na ufasiri wa mageuzi, Reformation. Miaka hii ni ya 1500. Kumbuka ya kwamba kuna kipindi hapa ambacho kimepita, tunachosema ya kwamba ni kipindi cha medieval, kipindi cha miaka ya kati kilichokuwa kuanzia mwaka wa 600 mpaka 1500. Kilidumu kama miaka 900 hivi. Sasa hapa watu wanaamka tena, watu wanasema vipi? Ni kweli kwamba tunaenda sawa? Wanajifunua kwenye mablangeti waliokuwa wamefunikwa, wanasema ni wakati wa kufanya mageuzi, ni wakati wa kufanya mapinduzi, ni wakati wa reformation. Na hapa hii ni miaka ya 1500 baada ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpendwa mtazamaji, hebu tuangalie hawa watu. Ni watu gani walihusika? Watu ambao walikuwa vinara wa kipindi hiki walikuwa ni Martin Luther na John Calvin. Kumbuka ya kwamba katika kila mchakato ambao unafanyika, yumkini hata sisi wenyewe tunaangalia katika historia ya Tanzania wakati wa kutafuta uhuru, tuliona ya kwamba aliyehusika mkubwa ama aliyekuwa kinara ni mwalimu wetu hayati Julius Kambarage Nyerere. Alihusika katika kuhakikisha ya kwamba Tanzania inapata uhuru katika ule mwaka wa 61. Kwa hiyo sasa hata katika mapinduzi haya tunamuona kwamba vinara walikuwa ni Martin Luther pamoja na John Calvin, na hawa ndio tunaowaona kwamba walipinga yale mambo ambayo kanisa lilikuwa likiyafanya, huo ufasiri wa kusema ya kwamba baba kasema, wakaupinga, wakasema hapana, Biblia inajitosheleza, Biblia inatakiwa ieleweke, na tutaangalia mambo ambayo waliyasimamia. Lakini tuanze kumjua kwanza huyu Martin Luther ni nani? Tunamuona picha yake hapa, lakini pia tunaona alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1483 na alifariki tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1546. Huyu kiasili anatoka katika taifa la Ujerumani na imani ama wafuasi aliowaacha wanaitwa Lutheran, yani Waluteri. Kwa hiyo misingi yake, falsafa yake ama theolojia yake ipo katika kanisa hili, na hayo ndio aliyeamini, na alipinga habari mojawapo ni ya makasisi kutokuoa. Kwa hiyo makasisi ama wachungaji wa kanisa la Lutheri wao wanaoa na hawakai kama wale wengine. Na yeye pia alioa, japo kwamba alikuwa ni kasisi, lakini aliona kwamba haina mantiki kutokuoa. Kwa hiyo naye akamuoa mke wake mpendwa kabisa. Kwa hiyo sasa huyu ndiye Martin Luther. Walipinga mambo ambayo yalikuwa yakiendeshwa katika kipindi cha medieval, kipindi cha miaka ya kati. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio walikuwa vinara. Lakini mwingine ni huyu John Calvin. Yeye alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1509 na akafariki tarehe 27 Mei mwaka 1564. Na yeye kiasili anatoka taifa la Ufaransa, na yeye aliacha theolojia ama wafuasi ambao walikuwa wanaitwa mapresbyterianism ama presbiteri, ambayo ni makanisa ambayo alipinga kabisa kiongozi mmoja kusimama na kuwa kiongozi mkuu. Yeye alitaka kama Biblia inavyosema wazee wa kanisa. Kwa hiyo wazee wa kanisa ndio msingi wa presbiteri ambao makanisa yake nako yapo, hata hapa Tanzania yapo, Marekani yapo, na huko Ulaya yapo pia. Kwa hiyo aliacha mazingira ya namna hii. Huyu alikuwa ni Mfaransa. Kwa hiyo sasa wote katika wote walikuwa wakipinga. Kumbuka lakini kwa upande wa Martin Luther kuna vitu aliviona kwenye kanisa la medieval, akaona kwamba hivi vitu havina shida, tunaweza tukaendelea navyo. Lakini huyu John Calvin alipinga vyote ambavyo vilikuwa kwenye kipindi cha medieval ama kipindi cha miaka ya kati. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa pale alikiondoa akaweka vingine vipya. Mathalani kwenye usimamizi wa kanisa hakutaka kiongozi mmoja asimamie kanisa, maana aliona kwamba hiyo itakuja kuwa kama baba kasema, alafu itakuja kuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unavyomuona hapa, huyu ni John Calvin Mfaransa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa sasa wawili katika kipindi chao cha miaka 1500 Martin Luther na John Calvin walisisitiza mambo makubwa matano, na haya nataka tuiangalie kwa makini, yana mantiki ndani yake. Kumbuka wametoka kipindi cha medieval, sasa wanaingia kwenye kipindi cha Reformation, kipindi cha mageuzi. Mambo walioyasisitiza, jambo la kwanza, waliukataa ufasiri wa mafumbo. Ufasiri wa mafumbo ambao ulianzishwa na ile shule ya Alexandria katika miaka ya 100 mpaka 600. Hii shule ya Misri walileta ufasiri wa mafumbo. Sasa hawa Martin Luther pamoja na John Calvin wakasema hapana, ufasiri wa mafumbo haupo. Kile kitu ambacho kinaonekana kitasomwa hivyo hivyo na kitaeleweka kwa namna ambavyo kipo. Hakuna kitu cha kuficha, kwa sababu katika ufasiri wa kimafumbo ilikuwa kwamba unasoma habari alafu unatafuta maana ya ndani zaidi iliyoko nyuma yake. Na tukaangalia ule mfano wa Msamaria mwema, tukaona ya kwamba alipita Mlawi, alipita kuhani, akapita Msamaria mwema, akamchukua yule mtu aliyekuwa ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Sasa wenyewe wakatafsiri ya kwamba kwa mfano huo kwamba aliyeangukia mikono ya wanyang'anyi ni Adam, lakini pia mnyang'anyi ni Shetani na Msamaria mwema ni Yesu. Hawa jamaa wakasema hakuna. Hayo mambo ya kutafsiri kwa namna hiyo yataleta imani potofu, yataleta imani potofu. Kwa hiyo ni bora kitu kifasiriwe kwa jinsi kilivyo. Habari ya kusema kwamba kuna maana nyingine zaidi ya kiroho katika maandiko ambayo yanasomwa, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana mageuzi. Lakini jambo la pili la wana mageuzi katika mambo matano ni kwamba maandiko matakatifu ndiyo yaamue kanisa lifundishe nini. Kwamba sisi hatutegemei mtu fulani aje aseme, kwa sababu anaweza akasema ya kwake. Lakini maandiko matakatifu, yani Biblia yenyewe, ndiyo iamue kanisa lifundishe nini, na lifundishe kwa usahihi huo wa maandiko matakatifu. Asije mtu akaonekana kwamba yeye ni zaidi ya maandiko matakatifu. Hapana. Kitakachofundishwa kwanza kitoke kwenye maandiko matakatifu, na hicho ndicho kiwe msingi wa mafundisho na wala sio kingine chochote kile kiwacho. Kwa hiyo yani Biblia iwe msingi wa mafundisho katika kanisa la kila mahali. Hawa ni wana mapinduzi. Kumbuka tuko bado katika historia ya namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, Biblical Hermeneutics History. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ambalo Martin Luther na John Calvin walisisitiza ni maandiko ndiyo mamlaka pekee, yani sola scripture. Sola scriptura, yani sola maana yake ni pekee, scriptura maana yake ni scripture, yani ni andiko ama mstari. Kwa hiyo maandiko ndiyo mamlaka pekee, kwamba hakuna mamlaka nyingine kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Hata kama ukiwa umesoma theolojia kwa kiwango cha PhD, hata kwa kiwango cha digrii 10, 20, lakini huwezi kuja kusema kinyume na vile ambavyo maandiko matakatifu yanasema. Kwa hiyo sasa maandiko matakatifu ndiyo mamlaka pekee ndiyo mamlaka pekee, kwamba maandiko ndiyo yatakayetuambia sisi tufanyeje, tuendeje, tunaachana na habari za mababa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika habari za mababa hata baadhi ya wachungaji wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakisema vitu ambavyo haviko kimujibu wa maandiko, kuwapotosha waamini wao, na hiyo imeleta hatari na imani potofu, kwa sababu baba kasema, baba kasema. Hapana. Sawa, baba yupo, mchungaji yupo, askofu yupo, lakini lazima ahakikishe ya kwamba Mamlaka ya maandiko matakatifu inazingatiwa na yeye anaitii na kuiheshimu, kwa sababu ubora wa kiongozi wa kiroho ni pale ambapo yeye mwenyewe anatii mamlaka ya maandiko matakatifu. Hapo huyu kiongozi ni bora. Lakini kiongozi anayekuja kuanzisha vitu vingine vipya, vitu vingine ambavyo havipo, alafu anaanza kuwaaminisha watu, hiyo ni kinyume na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unakuta kabisa kiongozi wa kanisa anaita nywele za utosini, Anaita nywele za makwapani, anaita nywele za maeneo mengine, anakuambia zifunge kwenye kitambaa cheusi alafu zilete. Wapi maandiko yana mamlaka? Wenzetu wa miaka 1500 iliyopita walitambua kwamba maandiko ndiyo yenye mamlaka, lakini sisi bado katika karne hii ya 21, miaka 2025, bado tunaambiwa ya kwamba tufunge nywele zetu kwenye kitambaa cheusi tupeleke kwa Baba. Tangu lini? Kwa hiyo lazima tuhakikishe ya kwamba maandiko yanabeba mamlaka. Mtumishi wa Mungu, unasoma maandiko matakatifu, unayafafanua kwa sababu ndiyo yenye mamlaka ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo waliyazingatia hawa vinara wa mageuzi ama mapinduzi kutoka katika kipindi cha medieval kilichodumu takriban miaka 900 kuanzia 1500, kuanzia 1600 mpaka 1500. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne walilolisimamia kwamba maandiko yafasiri maandiko, kwamba maandiko yafasiriwe na maandiko matakatifu. Tusilete fasiri nyingine kutoka kwingine. Kwa hiyo kama maandiko yatafasiri maandiko, tutapata maana halisi. Maana tulijifunza hata kipindi cha Ifahamu Biblia, tukaona ya kwamba Biblia haijipingi. Biblia inakubaliana kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Biblia inakubaliana. Hakuna mahali ambapo Biblia inapingana, na maneno yote yaliyoandikwa kwa muda wote, basi hayo maneno yote yanavaana vizuri, yako compatible, wala hayapingani. Ni maneno ambayo yako sawa na yanaendana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yafasiri nini? Maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sio mtu aje alete maneno yake mengine kufasiri maandiko. Lakini pia jambo la tano na la mwisho ambalo walilipambania sana ni kwamba maandiko yanatakiwa yaeleweke kwa misingi ya muktadha wake, yani context. Kwamba unaposoma maandiko matakatifu hakikisha unasoma maandiko yote yanayozungumza habari moja. Na kwa bahati nzuri tumerahisishiwa katika hizi Biblia za kwenye simu, tunaona ya kwamba kuna vichwa vya habari katika kila mahali unapoenda. Yaani kuna vichwa vya habari, kuna kichwa kinazungumza hivi, kuna kichwa kinazungumza hivi. Naomba tusome Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 ili tuweze kuona jinsi inavyokaa. Sura ya 7 na mstari wa 7 mpaka wa 11. Ukisoma kwenye hiyo Biblia ya kwenye simu unaweza kuona kwamba hapa kabla ya mstari wa 7 wanaandika omba, tafuta, bisha. Unaona hiyo? Kwa hiyo omba, tafuta, bisha, huu hapa ni muktadha. Kwa hiyo ukisoma andiko kuanzia 7, 8, 9, 10, 11, muktadha wake uko katika eneo hilo hilo la omba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnawapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa hiyo sasa ukiona haya maandiko yote yanatengeneza muktadha mmoja, yani ni maneno yanayoshabihiana yaliyoko kwenye mazingira mamoja. Kwa hiyo huu ndio muktadha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka kusoma andiko, pengine unataka kusoma ili hapa moja, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Ukitaka kutafsiri huu mstari wa 9 ni lazima usome kuanzia 7 mpaka 11. Hapo utapata maana ambayo maandiko matakatifu yanamaanisha. Lakini pia tutaangalia sarufi. Sarufi tuliangalia ya kwamba ni kanuni ya lugha zinazotumika ili kupata ufasaha na usanifu katika lugha. Kwa hiyo lazima tuangalie hilo neno lina maana gani kisarufi. Lakini pia kihistoria, historia tuliangalia neno la Marko 16:16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Katika andiko hilo tuliona ya kwamba historia yake ni kitu gani. Tukaona kwamba kipindi cha zamani Wayunani walikuwa wanabatiza nguo kwenye rangi ili kuweza kuzipaka rangi. Kwa hiyo nguo ilitakiwa izame kabisa. Historia tunaipata kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapotumia historia na sarufi na muktadha na utamaduni, kwamba ni utamaduni gani uliokuwepo katika wakati huo. Huo utamaduni una mantiki sana kwetu, ili kuweza kwamba kama huo utamaduni ni wa pamoja, unaweza kuwa hata huku kwetu ama ni kwa kipindi hicho tu. Kwa mfano kuna tamaduni ambazo sisi hatuna. Kwa mfano Paulo anawaambia kanisa kwamba msalimiane kwa busu takatifu. Huku sio utamaduni wetu kufanya busu au kupigana busu na mtu ambaye sio mwenzi wako. Hapo lazima cheche zitatokea. Kwa hiyo lazima sasa tuweze kujua kwamba utamaduni uliokuwepo katika mazingira hayo ya Mashariki ya Kati ama wa Asia ndogo pale, kwamba ni utamaduni gani uliokuwapo, lakini na yakilinganishwa na maandiko mengine. Kwa hiyo ukiangalia hili jambo la tano linaleta utafsiri sahihi ambao hata hivi leo tunautumia: muktadha, sarufi, historia, utamaduni na maandiko mengine. Haya ni mambo ambayo yataweza kutupa sisi maana halisi ya kile kifungu ambacho sisi tunataka tukijue. Kwa hiyo hata maandiko tata tukitumia kanuni hii hapa ya tano kwamba muktadha wake, lakini sarufi ina maana gani kabisa kiusanifu, lakini pia historia, kuna historia gani katika hilo andiko, utamaduni uliokuwepo katika wakati ule, lakini pia na maandiko mengine yanavyosema kuhusiana na hilo jambo, basi tunaweza tukapata maana halisi ya kile ambacho maandiko matakatifu yanamaanisha. Kumbuka kipindi ni namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, na tunavyoenda ndani hivi ni ili tuweze kupata kile kitu ambacho kinapaswa kuwa. Na hapa ni kipindi cha Reformation, ni kipindi cha mageuzi. Baada ya kipindi cha medieval, kipindi cha miaka ya kati, sasa kinafuata kipindi hiki, na tunawaona chipukizi hawa pioneers ambao ni Martin Luther na John Calvin, wanataka kuleta uelewa thabiti, wanatumiwa sasa na Roho wa Bwana ili kuweza kusababisha utafsiri bora na muhimu kwa ajili ya maisha yetu katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Basi tutaendelea mbele tena ili tuweze kuona utafsiri wa sita. Utafsiri wa sita ama kipindi cha sita ni ufasiri baada ya mageuzi. Hapa ni kuanzia mwaka 1550 mpaka 1800. Hapa nako kulikuwa kuna mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna mambo yake. Kumbuka ya kwamba ile kipindi cha utafsiri wa kimapinduzi au kimageuzi ulikuwa ni mwaka 1500 mpaka 1550. Sasa kuanzia 1550 kuendelea mpaka 1800, hapa nataka tupaangalie kwamba palikuwa pana mambo gani.
Lakini kwa kifupi palikuwa pana mambo makubwa matatu. Waprotestanti hapa nako walitokea katika mafungu mafungu tena ili kuweza kutafsiri katika namna ambavyo waliona kwao ni sawa. Na hizi namna zote tatu nataka tuziangalie. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja, mambo haya ni mazuri. Jambo la kwanza ni ukiri. Ukiri au confessionalism. Confessionalism. Katika ukiri tunaona ya kwamba Waprotestanti waliunda, hii ni kikundi kimojawapo, waliunda msimamo wa imani, yani creeds, kuelezea wanavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Yani ni kama waliunda misingi ya imani, kama misingi ya imani tulionayo leo, misingi 16. Wakasema sisi tunaamini moja, tunaamini mbili, tunaamini tatu, tunaamini nne, na hiyo ndiyo misingi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliunda creeds, imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walichambua maandiko yale tu yanayothibitisha imani yao. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba sisi tunaenda hivi, wakatafuta na maandiko ya kusapoti ya kwamba wao wanaenda hivi. Lakini pia maandiko mengine yalielezwa kwenye fasiri zao. Ukiri wa imani ndio ulioongoza ufasiri. Kwa hiyo kama watu wanaamini jambo namna fulani, waliamua kuelekea namna hiyo ili kuweza kutokuharibu kile ambacho wanakiamini ama wanachokikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila andiko lilivyosomwa lilihakikisha kwamba linaenda kwenye ule ukiri wao. Haleluya. Amen. Jambo la pili katika huu ufasiri wa mageuzi wa miaka 1550 mpaka 1800 ni uchaji. Hili ni kundi lingine lililoibuka, Pietism. Hili kulikuwa na makundi ya Waprotestanti ambao walikuwa na shauku ya kuelewa neno la Mungu na walijitahidi kuliishi kama lisemavyo. Hawa walitamani hayo sana, lakini baadaye waliendelea na kufikia kanuni iliyojulikana kama inward light. Kwa hiyo walivyoendelea kutafuta namna ya kuweza kupata maana halisi, walifikia kanuni iliyokuwa inaitwa inward light, yaani kupokea nuru ya ndani. Kanuni hii ndiyo iliyowafanya wasomapo maandiko kusubiri kwa maombi ili kupata tafsiri ya Mungu, wakitarajia Mungu kusema na kuwaelekeza maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii kanuni ya uchaji au pietism, wenyewe walichokifanya, walitamani sana kuishi sawa sawa na vile Mungu anavyotaka, lakini walivyoendelea mbele zaidi wakawa wanasoma maandiko matakatifu. Kwa mfano kwamba unasoma andiko ukishalimaliza mnabaki kwenye ukimya, mnabaki kwenye kutulia, halafu Mungu analeta namna ya kufasiri ndani ya mtumishi, halafu yule mtumishi anasimama anaanza kuzungumza vile ambavyo Mungu anazungumza ama vile ambavyo Mungu anawaelekeza. Kwa hiyo hii ni ya uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Kundi hilo. Lakini kundi la tatu lililoibuka katika miaka 1550 mpaka 1800 ni kundi la falsafa ama kufikiri, rationalism. Hawa wao walikuwa ni wafikirivu. Wenyewe kazi yao ni kufikiri kama kuna ulinganisho, yani kama kuna uwiano, kama kuna uwezekano wa hilo linalozungumzwa. Wao waliangalia haya. Kundi hili wengine walitumia akili katika kufasiri jambo kama halieleweki kutokana na maoni ya mtu, yaani kwamba maoni ya mtu huyo yalihesabiwa kuwa ndiyo sahihi. Kanuni hii ilifikia viongozi wa kiroho kukataa mamlaka ya maandiko matakatifu. Maoni yao ndiyo ilikuwa mamlaka ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wenyewe walichokifanya, waliangalia hivi hili jambo halina uwezekano. Kwa mfano kama, yani nakutolea tu mfano, mtu alikuwa ameoana, walikuwa wameoana, mtu mke na mume, wamefunga ndoa kanisani, wanaabudu, wameokoka, wanaendelea kumtumikia Mungu, baadaye wakakosana.
Wanavyokosana wakaachana, yumkini mahakamani ama kwa namna yoyote ile kimila, wakaachana kijamii kabisa, ikaeleweka kabisa huyu yuko huku na huyu yuko huku. Lakini kumbuka maandiko matakatifu yanaunganisha, na tunaambiwa ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hata wahusika wenyewe ni wanadamu, kwa hiyo hawatakiwi kutenganisha. Hata watumishi wa Mungu wenyewe pia ni wahusika, kwa sababu ni wanadamu, mwanadamu asitenganishe. Sasa inatokea kwamba hawa falsafa ya kufikiri, anasema huyu mtu ana miaka 35, huyu mama naye ana miaka 32, haiwezekani akaishi bila mume, na huyu mwanaume haiwezekani akaishi bila mke, kwa sababu kwanza ni mtu mzima, ni mtu rijali kabisa, na huyu wanakula wanashiba. Kwa hiyo mambo mengine yanaweza yakaendelea pia. Kwa hiyo sasa hawa rationalism wasema kwamba hapana, tutumie busara. Kama huyu mtu akipata mke basi tumuozeshe, na huyu mwanamke akipata mume basi tumuozeshe. Rationalism. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni makundi ambayo yalionekana na ikaonekana kwamba haiwezekani mtu aishi bila mwenzi wake. Sasa kama haiwezekani, basi maoni yalizingatiwa. Kwa hiyo maoni yao ndiyo yaliyokuwa mamlaka ya kufuata, sio Biblia tena. Na tunaambiwa ya kwamba kama ukianza kutumia akili kwenye maandiko matakatifu, ukianza kutumia rationalism, yaani falsafa, hapo ndio kupotea kwenyewe. Kwa hiyo maandiko vile yasemavyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuyashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika historia ya ufasiri wa Biblia, katika kipindi hiki cha ufasiri baada ya mageuzi, tunaona mambo matatu ama makundi matatu ambayo yanaibuka, ambayo ni kundi la ukiri, yani confessionalism, uchaji, yani pietism, pamoja na hili kundi la falsafa au kufikiri ama rationalism. Haya ni makundi yanayeibuka baada ya watu kukaa tena na kutulia na kuendelea kumtafakari Mungu. Kumbuka hii hapa ni historia ya namna ya kutafsiri maandiko matakatifu au historia ya namna ya kutafsiri Biblia. Biblical history, biblical hermeneutics history. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana nami tumalizie kipengele hiki cha mwisho ili tukapate kumtukuza Bwana. Sehemu ya 7. Hii ni ufasiri wa nyakati hizi, yaani kuanzia miaka ya 1800 mpaka sasa hivi. Tunataka tujione mwaka 1800 mpaka sasa hivi. Je, fasiri ilikuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umefuatilia kuanzia kipindi cha ufasiri wa kale wa Kiyahudi mpaka sasa tunavyoenda kwenye ufasiri wa mwisho na wa saba, ufasiri wa nyakati hizi 1800 mpaka sasa. Sijui kama unapata picha gani ili kuweza kujua ya kwamba katika historia hii tunaweza tukapata vitu vitakavyotuwezesha mimi na wewe kuweza kujua namna njema ya kutafsiri. Ninafikiri kwamba wewe mwenyewe unaweza kuniandikia kwamba ni kwa jinsi gani umepokea ama hisia gani unazozipata tangu tulivyoanza kile kipindi cha kwanza cha ufasiri wa kale wa Kiyahudi mpaka tunapoenda hapa. Ni wapi ambapo wenzetu walianguka, wakapotea, wakamwacha Mungu? Ni wapi wenzetu walikuja kuibuka tena wakaanza kumfuata Mungu katika namna sahihi? Hayo ni mambo ambayo lazima mimi na wewe tuweze kuyatafakari na kuyafikiria ili tuweze kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika historia pana kitu cha kujifunza. Wapi walianguka? Wapi walisimama imara? Wapi waligundua, ili tuweze kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia. Tuko sehemu ya 7, ufasiri wa nyakati hizi 1800 mpaka sasa. Naomba tuangalie haya pia. Kulikuweko kuna mambo makubwa matatu ama makundi makubwa matatu, na haya makundi matatu tutaenda kuiangalia moja baada ya jingine, lakini ninataka lile kundi ambalo tutaangukia tuweze kulizingatia Maana uko hapa kwenye TV yako ili kuweza kujifunza mambo mazuri, na Mungu anakutaka uwe bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza hili ni ufasiri wenye msimamo wa kupenda mabadiliko, yani liberalism. Liberalism. Ufasiri wenye msimamo wa kupenda mabadiliko. Kwa hiyo kuanzia miaka 1800 mpaka sasa kuna watu wanapenda mabadiliko. Hebu tuwaone hawa wanasemaje. Kumetokea watu waliochukulia Biblia kuwa ni kitabu cha kibinadamu ambacho huamsha ari ya watu kufuata mambo ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hili kundi lenyewe linaamini kwamba Biblia hii takatifu ni kitabu cha kuamsha ari ya kufuata mambo ya dini, kwamba kimetengenezwa cha kibinadamu kabisa na ni ili watu waweze kukaa vizuri kwenye dini. Huo ndio mtazamo wao. Lakini pia inaendelea kusema hao walikuwa na msimamo kuwa kila kisichoweza kuthibitika kisayansi hicho kimekosewa. Waliiona miujiza kama hadithi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa waliona kama vile ambacho hakiwezekani kutokea, basi hicho hakina uhalisia. Lakini pia ambacho hakiwezi kuthibitishwa kisayansi, hicho hakipo. Hili ni kundi lililotokea kuanzia miaka 1800 mpaka sasa. Na hata huu uponyaji tunaosema kwamba uponyaji wa kimungu, mtu anakuja kanisani, tunamuombea, akipona, hiyo inaonekana ni hadithi tu. Wao hawaelewi, wanaona kile ambacho kinaweza kikafundishwa kinachokubaliana na sayansi. Kwa hiyo hawa ni wafasiri wenye msimamo wa kupenda mabadiliko. Na wahubiri kama hawa, ndugu yangu mpendwa wangu, mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Lindi FM, kundi hili lipo. Kuna watu wanataka kuthibitisha kisayansi kama Tomaso alivyothibitisha, lakini Yesu alimwambia waheri wale wanaosikia bila kuona, bila kugusa, waheri hao, kuliko wewe ambaye ni mpaka uguse, mpaka ushike ndipo uamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hili kundi lipo, linahitaji kuona vitu dhahiri, na hili ni kundi la wasioamini kwa thabiti, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Tena imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama unataka uthibitishe kisayansi, hiyo sio imani tena, hiyo ni halisi. Kwa hiyo imani lazima kwanza kiwe ni kitu ambacho hakipo katika macho ya damu na nyama, kinachotarajiwa. Lakini bayana ya mambo yasiyoonekana ni kwamba hatumuoni Mungu kwa macho ya damu na nyama, hatumuoni Yesu kama walivyomuona wale, lakini tunaamini Yesu yupo na operesheni zake zinaendelea. Tunaamini Yesu ametuamsha leo asubuhi na tunaendelea vizuri kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hawa wanakwenda nje ya imani, na huu ulikuwa ni ufasiri wa nyakati hizi, na wapo wanaoamini jambo kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Liberalism, wenye kupenda mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ufasiri wa pili ambao ni wa msingi sana, hapa ndipo ninapoomba yani ukae vizuri uweze kusikiliza vizuri. Ufasiri wa kihifadhi au kihafidhina, conservatism, conservative. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ufasiri wa kihifadhi, unahifadhi. Kihafidhina, una conserve, unahifadhi. Ufasiri huu ulikuwa wa namna gani ambao umetokea? Tunaambiwa ya kwamba ili kulinda Biblia na misimamo ya wapenda mabadiliko, hawa wa hapa nyuma sasa, hawa wapenda mabadiliko, hawa ambao wanaitwa liberalism, ili kulinda Biblia na msimamo ya wapenda mabadiliko na wakweli mamboleo, kundi la kihifadhi lilianza kutetea Biblia kuwa haina makosa wala mapungufu. Haina makosa wala mapungufu.
Hili kundi liliibuka, na hili ndio kundi langu na hili ndio kundi lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kundi la kihifadhi lilianza kutetea Biblia kuwa haina makosa wala mapungufu. Hao waliikubali Biblia, yani maandiko, kwa kutafuta maana halisi ya kila kifungu. Hapa ndipo kanuni za kisayansi za kufasiri hermeneutics zilipata kushamiri na kukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mmoja alikuwa anakuja sasa na sera zake, kila mmoja anakuja na sera zake. Wale walipenda mabadiliko ambao hawaamini, naweza kusema kwamba hawaamini kwa sababu wanataka wathibitishe imani kisayansi, hawana imani kabisa. Hawa wanailinda Biblia. Kila kilichosemwa huku ni lazima kiweze kutafsiriwa vizuri, kiweze kujulikana maana yake kwa udhabiti. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni za kutafsiri maandiko matakatifu zilipatikana hapa kwenye kuhifadhi. Kwa hiyo kwa maconservative, kwa wahafidhina halisi, hao ndio wanaweza kutunza lile neno la uzima ambalo tumelipata, kwa sababu Biblia hii haina makosa yoyote, iko free of error, free of error. Kwa hiyo hakuna shida yoyote iliyoko katika maandiko. Kinachopaswa ni sisi kusoma kila andiko na kulitafsiri vizuri, na tuliona ya kwamba ili tuweze kutafsiri andiko vizuri, lazima tuangalie muktadha wake, lazima tuangalie sarufi yake, lazima tuangalie historia yake, lazima tuangalie utamaduni, lazima tuangalie na maandiko mengine. Hayo ndio mambo makubwa muhimu ili kuweza kupata maana ya andiko, na wala sio kusema kwamba hili haliwezi kutumika, hili haliwezi kuthibitishwa, kwa hiyo hili haliwezekani, tuachane nalo. Hapana, lazima tuhifadhi. Ndio uhafidhina wenyewe. Je, wewe ni mhafidhina? Utaniambia kwenye message kwamba wewe ni mhafidhina ama la. Unaamini kwamba Biblia takatifu haijakosewa na ni kitabu kitakatifu cha Mungu na ni pumzi halisi ya Mungu? Kama unakubali hilo, wewe ni sehemu ya mhafidhina. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutetee maandiko matakatifu, tuhakikishe ya kwamba popote wanapoibuka walimu wa uongo kufundisha mambo maovu, mambo yasiyofaa, mambo yasiyo kweli, tunawapinga na tunawapinga kwa hoja. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, unayo simu smartphone nzuri, unaweza ukarekodi ukapinga mafundisho mapotofu na ukasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufasiri wa kihifadhi au kihafidhina, conservatism, huo ndio ufasiri ambao mimi na wewe tunatakiwa tuukumbatie na tuuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ufasiri wa tatu ambao ulitokea miaka 1800 mpaka sasa ni ufasiri wa kweli mamboleo, Neo Orthodox. Bwana Yesu asifiwe. Neo Orthodox, ufasiri wa kweli mamboleo. Orthodox ni Wakristo wanaofuata mapokeo ya mitume jinsi yalivyostawi kihistoria. Bwana Yesu asifiwe. Wa Orthodox wenyewe walikuwa wanafuata vile ambavyo mitume waliishi katika kipindi cha nyuma, na walivyofuata vile ambavyo mitume waliishi, walijitahidi kuishi kwa kumpendeza Mungu. Lakini sasa hawa wanaoitwa Neo Orthodox, yani wa Orthodox wa kisasa, ufasiri wa kweli mamboleo. Hebu tuwaone hawa. Hawa kulitokea kundi la wafasiri walio wakati, wasio na msimamo wa mabadiliko wala msimamo wa mhifadhi. Yaani hawa sio wa mabadiliko, sio wahifadhi. Yaani hawa sio moto wala sio baridi, yaani wako katikati, kwamba wasio na msimamo wa mabadiliko, sio liberalism wala msimamo wa mhifadhi, conservatism. Hawa walidai Biblia inayo mapungufu, yaani hawa waliona kwamba Biblia ina shida. Neno Linakuwa la Mungu kwa kadiri watu wanavyolitenda kwa kufuata maelekezo ya kidini, kwamba yale yote wanayoyafuata ndiyo yenyewe tu yanayohusika. Lakini kuna baadhi ya sehemu za Biblia ni hadithi na zingine ni kweli. Mfasiri alitakiwa kutenganisha kati ya Yesu wa kihistoria na Yesu wa kiimani. Huu ni upotofu mwingine, na hii ni imani iliyopo, kwa sababu hili ni kundi lingine lililoibuka la Neo Orthodox, kwamba mengine yanawezekana, mengine hayawezekani, mengine sio neno la Mungu, mengine ni neno la Mungu. Hawa walisimamia haya. Kwa hiyo katika historia ya ufasiri lazima tuweze kuelewa, lakini mimi na wewe tuko kwenye muhifadhi au muhafidhina au conservative. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpendwa mtazamaji, tulikuwa tumejifunza sehemu ya 5 mpaka ya 7 ya historia ya namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, yani Biblical Hermeneutics History, na tumeangalia jambo la 5 ama sehemu ya 5 ni ufasiri wa mageuzi, Reformation. Tukaona wakina Martin Luther pamoja na John Calvin jinsi walivyoleta mageuzi na mambo walioyazingatia. Lakini pia sehemu ya 6 tumeona kwamba ufasiri baada ya mageuzi, tukaona mambo makubwa matatu ambayo ni ukiri, confessionalism, watu walikiri imani zao, creeds zao. Lakini pia uchaji, pietism, kwamba watu walisoma maandiko matakatifu wakatulia, alafu wakasikiliza Mungu anawaambia nini. Lakini falsafa ama kufikiri ama rationalism, hiyo tuliiona katika kipindi cha ufasiri baada ya mageuzi. Lakini pia tukaangalia sehemu ya 7, ufasiri wa nyakati hizi kuanzia mwaka 1800 mpaka sasa. Tukaona ya kwamba yalikuwepo pia mambo matatu: ufasiri wenye msimamo wa kupenda mabadiliko, yani liberalism, ambayo tumeona kwamba hawa hawakuwa na imani, walitaka kuthibitisha mambo kisayansi. Lakini pia ufasiri wa kihifadhi au kihafidhina, conservative, hawa walitunza kila kitu na walihakiki kwamba kila neno linafasiriwa kwa namna inavyofaa, na hawa ndio wana hermeneutics wenyewe ambao tunahakikisha ya kwamba kila neno la Mungu linatafsiriwa katika namna sahihi. Lakini pia ufasiri wa kweli mambo leo, tukaona kwamba hawa wenyewe walihitaji mabadiliko na waliona kwamba baadhi ya maandiko hayako sawa, na tena wakaona ya kwamba kuna mambo ya kihistoria na kuna mambo halisi. Yale ya kihistoria wakayachukulia kama historia na yale halisi wakaona kwamba haya yanawezekana kuishi. Kwa hiyo hii ndio tofauti. Kwa hiyo leo hii inatufikisha sehemu ya 7 ya ufasiri wetu na ni sehemu ya mwisho katika historia. Kwa hiyo hapa tumemaliza historia ya namna ya kutafsiri maandiko matakatifu ama Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nina hakika ya kwamba umeyapata vizuri. Lakini katika kipindi kijacho tutakwenda kuangalia sura ya 3, kwa sababu hii sura ya pili tumekwisha kuimaliza. Sura ya 3, na tutaenda kuangalia somo letu la namna ya kufasiri Biblia, hatua za ufasiri wa Biblia. Tutaenda kujifunza hatua, tunaelekea kwenye ubora zaidi, tunaelekea kwenye uzuri zaidi, tunaelekea kwenye somo lenyewe, hatua za ufasiri wa Biblia. Nitakufundisha hatua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na hizo hatua utakuwa ukizitumia, yani unapata maana halisi ya andiko. Hautasumbuka tena kuuliza hivi ina maana gani, hivi ina maana gani. Hautapata tena shida ukifuata hizi hatua. Hivyo usikose kipindi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Basi ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasy, mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Ninaomba uniandikie swali ama maoni. Kumbuka nimekwisha kukusanya baadhi ya maswali na nitakapoanza kuyajibu tutaendelea. Hapa itakuwa ni maswali na majibu baada ya kumaliza somo hili, lakini nataka nikuweke kwanza kwenye msingi ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo niandikie swali lako ama maoni yako juu ya kipindi hiki. Kumbuka ya kwamba ninakukaribisha katika chuo cha Biblia Kongwa, lakini pia tumshukuru Mungu tunapokwenda kumalizia.
Baba Mungu, asante kwa sababu umekuwako pamoja nasi kuanzia tulivyoanza mpaka saa hii. Umetuelewesha kupitia yule Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mambo yote. Asante kwa ajili ya kanisa lako zuri la EAGT. Asante kwa ajili ya viongozi wazuri uliotupa ewe Bwana, kuanzia askofu wetu Daktari Brown Abel Mwakipesile pamoja na ofisi yake. Mungu ninakubariki. Ninaomba ukapate kuendelea kututunza katika imani. Kanisa lako hili likapate kuendelea kuhubiri imani ya kweli katika maisha ya Watanzania na hata nje ya Watanzania. Katika jina takatifu sana la Yesu Kristo, Baba, tumeomba haya yote na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT.